Bijismihi bishahadati laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta ushahidi mwingine wa kuonesha kwamba laqad raa, hakika ameona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ayati rabbih al-kubra, kutokamana na alama za Mwenyezi Mungu, kutokamana na ayati za Mwenyezi Mungu, burhan zilizokuwa kubwa. Walau kana manaman, tukisema hii safari imekuwa kwenye ndoto, sahibu kitabu anatuambia lau kana manaman, lao ingekuwa ni kwa usingizini, lama kanat fi hadhihi alaya wala mu'jizatan khariqun lilada, isingekuwa katika hii aya, katika hii safari yake ni mu'jiza. Bimaana kama ni kwa usingizi, hata mimi na wewe twalala hapa tukiwa tulipo, tukaota tuko Amerika, wengine wako London, wengine wako Kenya, walioko London na walioko Kenya akaenda London. Umeona, ingekuwa si muujiza. Lau ingekuwa hii safari ni kwa usingizini, isingekuwa ni muujiza, isingekuwa ni alama. Hii yote ni kuonesha kwamba safari ilipatikana yaqadha. Ni kuonesha kwamba safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yaqadha, hali ya kuangaza. Na mushiriki Makka, Makuresh wasingemshangaa Mtume, lakini kule kumshangaa kwao ni kumaanisha wamefahamu Mtume ameenda kwa ruh. Kwa hiyo safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yaqadha, yani akiangaza, na tuambiwa lao ingekuwa ni safari ya kiusingizini isingekuwa ni miujiza na isingekuwa ni alama na isingepelekea Makureshi kuikataa. Idh laysa fi ru'ya almanamia, zenye kutoka katika ada, wasingekanusha wale Makureshi, lakini ilipokuwa walifahamu kwamba ni safari ya uhakika, ndipo pale wakampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ya kuonesha kwamba walifahamu hao Makureish kwamba hii sahibul miraj huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna khairahu inma kana fi rihlatin haqiqiyya biljismi halan yaqadha tamma la shakka fiha, kwamba walielewa kwamba huyu bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii safari yake walimfahamu kwamba ameenda kwa ruhu na kiwiliwili chake, hali ya kuwa uko macho tena iliyokamilika, la shakka fiha, haina shaka ndani yake. Waqad rawa al-Bukhari fi sahihihi wa Sa'id bin Mansur fi sunanihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala fi qawli ta'ala wama ja'alna ar-ru'ya allati ra'aynaka illa fitnatan linnas. Bukhari amepokea na Sa'id ibn Mansur amepokea kwa Ibn Abbas ya kwamba akitafsiri hili neno la Mwenyezi Mungu, wama ja'alna ar-ru'ya allati ra'aynaka illa fitna, na hatukujalia ile ru'ya ambayo kwamba tumekuonesha, bimaana ile safari tulokusafirisha, illa fitna linnas, isipokuwa ni fitna kwa watu. Baadhi ya watu wataikataa, baadhi ya watu watakuwa uzito kuikubali. Waqala hiya arruya alaini arruyaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailat al-Isra, na ni ile Kuona kwa macho ambayo kwamba aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Lailatul Usra, ule usiku aliotumilizwa kuenda Baitul Maqdis na kuenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazada Said walaysa ru'ya manamia, na al-Imam Said Ibn Mansur akazidisha kwamba sio ndoto ama sio kuona kwa ndotoni. Tukiingia katika baadhi ya nukat kabla itlaqi ila al-Aqsa, kabla mtume kupelekwa Masjid al-Aqsa, kuna mambo alifanyiwa huku nyuma ndio aingie kwenye safari yake kwenda Masjid al-Aqsa. Tuambiwa wakad kana al-Isra'u min Masjid al-Harami baada an jaahu Jibril ila baiti alladhi kana fi. Tuelezwa kwamba Isra ni kutoka Masjid al-Haram kwenda mpaka Masjid al-Aqsa. Kabla ya kutoka kwenda Masjid al-Aqsa, baada ya kuja Jibril katika nyumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo kwamba mtume yuko ndani, wa akhrajahu ila al-Masjid al-Haram, akamtoa nyumbani kwake akampeleka kwenye msikiti wa Haram, Masjid al-Haram, ila al-Hijri, katika ile Hijri Ismail. Thumma qama biamaliyati shaq as-sadri, kisha Jibril akasimama kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaliyatu shaq as-sadri, operation ya kumpasua kifua chake. Mtume Muhammad akafanyiwa operation, akafanyiwa upasuaji katika kifua chake. Thumma dhahaba bihi ila alburaqi farakaba wantalaqa bihi ila rihlati almaimuna, kisha akatoka akampeleka kwenye Buraq na wakaanza safari yao iliyokuwa mzuri. Wajaat hadhihi rihla almaimuna ala sabili almufajaa, na hii rihla ambayo kwamba tuisoma leo aliletewa mtume katika njia ya mufajaa, katika njia ya kushtukizia, bimaana hakupewa ripoti mapema, hakuambiwa kabla. Kwa lugha sasa tunaweza kusema ilikuwa ni rihlati, ni safari ya surprise, alifanyiwa kama surprise. Mtume alikuwa hajui kama atasafirishwa usiku, walimjilia fajatan mufajaan, yani hali ya kumfanyia surprise Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghairi mi'yadin sabiq, pasi na kupatikana mauid yaliyotangulia, yani ahadi kwamba tutakufanyia hivi na hivi, wala istidadan laha min qabl, wala kupatikana maandalizi kwa mtume kabla hiyo safari. Kama ashara ilayhi sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyoashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam biqaulihi, kwa neno lake, bainama ana. Ukisema bainama ana, hii ni kuashiria kwamba alikuwa ni humekaa bila kutarajia. Bainama ana walqadiyatu kanat faj'atan, yamaanisha ile kadhia ilikuwa ni kushtukizia, mufajaa, yani surprise, min ghairi khabarin sabiq, pasi na habari iliyotangulia, au isharatin muqaddama, ama ishara iliyokadimishwa kabla, bikhilafi munajat allati kanat ma sayyidina Musa, kinyume cha munajat kule Musa kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tofauti na Sayyidina Musa katika munajati zake, fa innaha kanat bimiyadin sabiq kama qala taala. Sayyidina Musa ilikuwa akienda kuongea na Mwenyezi Mungu, kulikuwa na ahadi, kulikuwa na miiyad, kwamba kulikuwa na appointment kwamba mimi leo nitaenda siku fulani nitakuja tuzungumze ya Rabb. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema waadna Musa 30 laylan wa atmamnaha bi'asharin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Hii ni kuonesha kwamba Sayyidina Musa alikuwa akienda kwa Mwenyezi Mungu, kuna amepangiwa siku fulani aje, kuna miad, kuna appointment. Ndio akasema wawaadna Musa 30 laylan wa atmamnaha bi'asharin fatammat miqatu rabbih 40 laylan, kwamba hapa inaonyesha Musa alikuwa haendi hivi hivi akipangiwa siku fulani fulani, baada ya siku 40 ndio uje. Na hii ni kuonesha kwamba alikuwa anajua mimi nitakwenda. Lakini Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari yake ilikuwa ni ya ghafla.
Tukirudi katika tukio tukieleza ashaq sadri, kule kupasuliwa kwake kifua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qabla intilaki fi hadhihi rihlati almaimuna, kabla kuanza kuondoka katika safari hii nzuri, safari iliyokuwa na baraka, safari iliyokuwa na khairi, qama Jibril bishaqi sadri sharif, alisimama Jibril na kupasua kifua kitukufu cha bwana mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ghassalahu thalathatu marrat bimai Zamzama, na akakuwa ni mwenye kukiosha hicho kifua chake kwa maji ya Zamzam maosho matatu. Yuanahu fi dhalika Mikail, na alikuwa akimsaidia katika hiyo amalia, katika hiyo operation aliyomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mikail kwa akimsaidia katika ile amalia. Wa hadhihi al-amaliya, amaliyatu shaq as-sadr, waqa'a lahu sallallahu alaihi wasallam arba marat, na hii upasuaji, amalia ya kupasuliwa kifua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama operation yake ya kupasuliwa kifua alipasuliwa mara nne. Tuelezwa na wenye siyar na ulama wa saira na wa tarikh, wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa amalia mara nne. Alula wa huwa as-saghir, alula wa huwa as-saghir fi Bani Sa'd, amalia ya kwanza alikuwa ni mdogo na alikuwa katika Bani Saad pale alipokuwa analelewa na Halimatu Saadia, walikuja Jibril na Mikail wakampasua. Wathania, na amalia ya pili, wa huwa ibnu ashri sinin, pindi alipokuwa kijana wa miaka 10 akapasuliwa tena akasafishwa ziliomo ndani. Na ya tatu inda albitha, wakati wa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanywa tena amalia. Warabi, na ya nne Lailatul Isra, ni huu usiku wa Isra ambao kwamba tunaozungumzia leo. Mtume kabla kusafirishwa kupelekwa Isra na Miraj alikwenda akafanyiwa amalia ya shaq sadri, akapasuliwa kifua chake. Wa hadha shaq sadri thabit bituruqi sahih, na hizi amalia za kupasuliwa kifua mtume zimethubutu katika njia zilizokuwa sahihi. Wa huwa haqiqiyun la yasihhu ta'wiluhu wa hamluhu ala amrin alma'nawi, na hii ni hakika, haifai haisui mtu kutukua na kuifanya ta'wili na kusema ni amru ma'nawi, yani kimaanawia. La, bal huwa shaqqu alhaqiqi almahsus, bali ni kupasuliwa iliyokuwa hakika iliyokuwa ina mahsus, yani ni kitu kinaonekana, ni kitu kinagusika. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mola subhanahu wa ta'ala juu ya kila jambo ni mweza. Mungu anaweza kufanya anachotaka. Wa khawariqu liladat la tuqasu bilaqli, na siku zote vitu vyenye kutoka katika ada hazikisiwi na akili. Kitu chochote ambacho kwamba kimekuwa ni khariqul ada, kimepita ada, kimetoka katika mambo ambayo kwamba sisi tumeyazoea, la yuqasu bil aqli, haikisiwi kwa akili, maana tuweze kufanya kiasi na akili. Wadhakaru anna Jibril lamma istakhraja qalba sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tueleza kwamba Jibril alipoutoa ule moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghasalahu bimai Zamzam, akauosha kwa maji ya Zamzam. Baada ya kutoa na kuosha kwa maji ya Zamzam, nazaa ma kana bihi min adha, alitoa Jibril kutoka kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho kwamba ilikuwa ndani ya moyo wake, min adha, kutokamana na udhia, wa hiya min adha, kutokamana na udhia. Wa fi riwayat, na katika riwaya nyingine, annahu akhraja min qalbihi alaqatun sauda, katika riwaya nyingine inasemekana alitoa Sayyidina Jibril katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinyama keusi. Wa kana hadhihi khat ash-shaytan minka, waqala, na akasema Jibril kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhihi khattu ash-shaytan minka, hii ndiyo sehemu ya sheitani kwako wewe. Bimaana akamwondolea ile sehemu ambayo sheitani anapenda kukaa kwa mwanadamu, wakaiondoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Ad-Dardir, qala Sheikh Ad-Dardir ay Mahallu waswasatahu minka wasultahu law kana lahu alayhi sabil. Sheikh Dardiri akatafsiri hii maneno ya Saidina Jibril kumwambia hadhihi khatu shaitanu mink, kwamba hii ni sehemu ya kukufanyia wasiwasi kwako wewe na kukutawali wewe, ikiwa atakuwa juu yako ana njia ya kukutawali.